Sasa tuseme umetolewa out na mubaba baada ya kuenjoy, mmekula, mmekunywa, mmelewa vibaya sana, bili inakuja, mubaba anakuambia haina shida, mimi nataka kuondoka sasa, twende kwenye gari yangu mimi nikakupe cash afu urudi kuwalipa, afu wewe na shoga yako mtaondoka. Wewe tena unamfuata nyuma nyuma. Kufika kwenye gari unachokutana nacho, hey! Jamaa mmoja anapata demu mkali, anatoka naye huko alikotoka, anakuja naye mpaka geto kwake. Sasa kwenye kufungua mlango pale anarealize hey, kapoteza funguo. Chapu anampigia fundi milango. Fundi milango naye huyo anaiangalia kazi, anasema hapa hapa $100 nakufanyia chapu. Mshikaji vunja, eti vunja, fanya shughuli yako, si tuingie tu. Mlango umefunguka. Jamaa anacheki, hata sekunde 5 hazijaisha. Kwa hii kazi nikupe $100? Chukua 60. Fundi milango akasema kama tulivyoongea $100. Sasa wakiwa wanavutana vutana pale, mke wa huyu jamaa ambaye ameleta demo akatokea surprise. Sijui alikuwa wapi, sijui alikuwa safarini. Babe, nimerudi. Anamuona yuko na mwanamke mwingine. Huyu nani? Kabla jamaa hajajibu chochote, fundi milango akasema, huyu ni msaidizi wangu anajifunza kazi. Kwa hiyo nimekuja naye hapa, tumevunja mlango. Jamaa amepoteza funguo. Mke akasema, okay, kwa unadai shilingi ngapi? Kabla jamaa aseme $100, kwa sababu amemuokoa, hawezi akataja 60, aseme 100, jamaa alipo aondoke. Fundi milango wa kawaida, $600. 1.5 milioni hiyo mzee wa kazi kwa pesa za Tanzania. Mke akaingia mfukoni akamgea fundi milango. Fundi milango akageuka, alikuwa amekuja na toolbox ameiacha, anageuka sasa aondoke. Dada, vipi? Beba begi tuondoke, tumeshalipwa. Mchepuko. Kwa mchepuko akabeba begi wakaondoka na fundi milango. Hiyo inaitwa win-win situation mzee. Mshikaji alishukuru sana kwa sababu angesema nini hapo? Yaani unaongea nini? Umekutwa na sema shout out sana kwa fundi milango, umetuokoa. Amemuokoa na jamaa yetu. Na ni kweli itokea si Korea, si huko, clip zake zipo. Lakini hatuwezi tukaya place hapa kwa sababu ni very short clip. Anyways, tuingie sasa kwenye, ila kabla tujaingia kwenye story ya leo, story ya leo inahitaji details za kutosha. Na inabidi niwe makini mno. Na kwenye swala la kuwa makini, Wild Energy inahusika. Kwa hiyo ngoja nichape fundo ili nikianza kukiwasha hapa iwe shughuli. Nimefungua unyama. Yeah. Pia nimekumbuka issue ya bana kwenye story kama story mbili zilizopita tuliweka lipa namba yetu, ambao labda unaweza ukatusupport kwa kutumia tip. Kama tumekukosha sana hiyo siku unataka kusupport kwa chochote, basi unaweza ukatuma tu, wala hata yeah. Bana, kuna washikaji wakawa wametusupport, wameamua kututumia chochote ili tu level up hizi content zetu, ku make sure tunaposti kwa wakati na mambo mengine kama hayo. I say hawa na kijiji hawa ni kuwashukuru sana. Huwezi ukaamini watu waliingia mfukoni wakatuma chochote ili sisi, ngoja tu niwataje kwa majina. Wana kijiji hawa ambao tayari wana ID, wana kila kitu. Kuna Inksi Haro, Inksi Haro tunashukuru sana bana, uliweka kachochote. Fuad Juma, Dickson Joakim, noma sana, Blacks Computer, Hawa washikaji bana waliweka chochote, na kuna wengine tu wengi wame chochote unaweza ukatuwekea kutusupport. It's just a support, so tunashukuru sana. Sisi tutaendelea kupost content kwa nguvu sana. Round hii tumerudi kwa nguvu zote, yani hatutaki tena kupoa. Na tuambie tu hii Episode ni episode ya 20 toka tumeanzaga kuposti kwenye hii channel. Toka video ya kwanza hii ya leo ni ya 20, na tunataka kabla mwaka hujaisha tuwe tumekamilisha video 100, na tumebaki na miezi 4 tu mbele, wa 9, wa 10, 11, 12. Tutafanyeje hapo sasa? Tunataka tuanze kuposti episode 5 kwa wiki. So usio unakosa, yani make sure kabisa umesha subscribe. Tutakuwa tunaposti episode 5 kwa wiki, kwa mwezi unakuwa episode 20. Kwa hiyo mpaka tunamaliza hivi mwaka tutakuwa tayari tuna video 100 na tutakuwa tumewavutia watu wengine wengi wana kijiji. Tutakuwa kibao, kwa sababu kwenye video 20 mpaka sasa hivi huwezi ukaamini tayari tuna wanakijiji 48,000. Watu wameshajisajili kabisa, wamekamilisha usajili wao. Hapa bado tunadaiwa kutoa vitambulisho, lakini vitu vingine vyote vimeshakamilika. Wanakijiji 48,000. Sasa mnataka nigeuze hiki kijiji kiwe mkoa sasa? Kuna kijiji gani kina wakazi wengi hivi jamani? So tuwavutie basi, endeleeni kutusupport ili mpaka tunamaliza mwaka tuwe tuna video 100 na tayari tuwe tuna wanakijiji kibao. I hope tutakuwa wengi sana mpaka tunamaliza mwaka. Mimi nawapenda sana na yani hatutakuwa tunakosa episode, na tutatoa kabisa ratiba rasmi ili watu wawe wanajua kabisa yani leo saa fulani kitu kinapatikana. Msijali kuhusu hilo, tuachieni kwanza, niko na timu yangu tunajadili kuhusu hilo, lakini kuanzia mwezi wa 9 episode 5 kwa wiki muhimu watu watakuwa wanapata. Na pia msisahau kututumia story, kwa sababu tutatoa wapi story sasa? Tuma story yoyote ulionayo, hata kama ni katukio kalikukuta, tutumie. Namba zinaekaga mwisho hizi, au leo tuweke tu hapa mwanzo. Hizi hapo namba. Tuma hapo. Sasa usipige simu kwenye hiyo namba. Itafute tu WhatsApp, alafu sema nina story yangu, record voice note, usiandike, usijichoshe bana mwanakijiji. Shughuli ni nyingi. Tuma tu voice note, elezea pale, mimi nitaipokea. Nikiipokea nitakuja kuisimulia. Tunazipanga kabisa kwenye ya, kwa hiyo msiache kufanya hivyo. Na kama wewe ni mpenzi wa stori za kipekee kama hizi zenye maudhui kama haya, basi hapa Nachtor ndio sehemu sahihi. Hakikisha tayari umesha like hii video, umesubscribe kwenye hii channel, lakini pia usisahau kuacha maoni yako baada ya kumaliza hii story mzee. Na kubwa zaidi, usisahau kushare kwa ndugu jamaa na marafiki ambao pia wanapenda story kama hizi, ili tuweze kujikusanya tuwe kijiji. Sasa kuna binti mmoja anaitwa P. P bana alikuwa ameajiriwa kwenye duka moja la kuuza nguo na bosi wake mjini kati pale Arusha, hiyo mzee wa kazi. Kwa hiyo pia alikuwa anafanya kazi kwenye duka la nguo. Pia na rafiki yake mwingine ambaye mara nyingi akishatokaga tu kazini au wote wakiwa free, basi lazima wakutane, waende kiwanja chochote, waruke, wajirushe, unajua zile, wapate moja baridi moja moto, wapande juu ya meza. Walikuwa marafiki wa namna hiyo, yani wanapenda sana kutoka endapo tu akipata muda. Sasa siku hiyo ilikuwa ni tarehe 30 mwezi wa 4 mwaka 2024, hiyo mzee wa kazi. Pia aliwahi sana kufunga duka hiyo siku kwa sababu kesho yake ilikuwa ni Mei Mosi, sikukuu ya wafanyakazi, na kitaifa ilikuwa inafanyika hapo Arusha. Kwa hiyo sasa hamna kazi. Wakati anafunga, shoga yake akampigia simu yule ambaye anatokaga naye kuruka naye. Akamwambia najisikia njaa kishenzi, afu sina mudi ya kupika. Naomba basi nije hapo nikupitia afu twende sehemu tukapate chakula. Pia akasema hamna shida, mimi ndo kwanza nafunga hapa. We ibuka twende. Kwa shoga mtu akaja, wakakutana pale, wakamalizia kufunga duka hao, wakaenda baa moja hivi ambao mara nyingi wanapendaga sana kwenda pale kuchill na nini. Kwa wakafika pale, wakaagiza msosi, wakala, wakanywa na maji, alafu unajua tunaweza tukanywa maji ukiachana na haya maji ya kunywa ambayo tumekunywa hapa. Si kesho hamna kazi, hatuingii kazini. Basi P naye akaona safi, waagize maji bia hizo. Waiter akaja, bana mimi naomba mbili, moja baridi moja moto, mwenzangu hivyo hivyo, wakaagiza bia 4. Kwa waiter akaenda. Baada ya muda anarudi na kibasketi kimesheheni pombe za kutosha, akaweka tumekuagiza 4, mimi 2, huyu mwenzangu 2, vipi tena? Jamani, hata sijaongea. Kwanza sijakosea.
Hizi ni zenu. Nakumbuka mliniagiza mbili mbili, lakini unaona pale nyuma? Sidhani kama unaona vizuri, lakini kuna mtu amewaongezea hizi, amesema nilete hapa, ameshalipia. Nani huyo? Mwenyewe simjui, kwa hiyo amesema tu yuko gizani kule. Ya. Haya, kamwambia tunashukuru. Wakaona sio mbaya kupokea hiyo ofa, kwa wakawa wamepokea. Waiter akaondoka. Baada ya muda waiter anarudi tena. Akamsogelea P. Jamaa anakuita kule, tumsalimiane kidogo na nini. Jamaa, si aje hapa tusalimiane vizuri mwangani. Sio hivyo. Kwanza yule jamaa ni mtu ana heshima zake. Hataki kuonekana waziwazi sana. Unaona hata alipokaa amekaa gizani, kwa hiyo anaomba uende tu kidogo tu, sio kwa ubaya. Pia akamwangalia yule waiter, waiter naye ana saundi kama chawa tu. Akamwangalia shoga yake, shoga yake ni kama ka, you know. Pia akaona sio issue. Akanyanyuka akaenda. Sasa ile anakuja hivi, kwanza ule jamaa bana alikuwa ni dingi fulani hivi, hatuwezi tukakadiria miaka vizuri, lakini 47, 8, 9 fulani anatafuta 50 sasa. Dingi fulani hivi. Ya. Akawa anamsifia kinoma pia anavyokuja hivi, awe binti mrembo sana. Oh my God. Paka pia anakaa hivi ameshasifiwa vibaya mno. Unakaa wapi binti mrembo? Mimi nakaa Mianzini tu hapo. Oh, Mianzini. Wewe ni mrembo sana. Mmefurahia lakini ofa niliyowapa pale. Tumefurahia, tunashukuru na hatukutegemea wala hata kupaswa kufanya. Usijali. Usijali mambo yangu hayo. Sasa nisikupotezee muda, nige mawasiliano yako ili tutaongea zaidi baada ya hapo, ili pia nisikucheleweshe uende ukaendelee na shoga yako na nini. Ya. Pia akaona namba tu. Haya. Alivompa tu pia akanyanyuka akarudi kwa shoga yake. Kufika tu kwa shoga yake ile ndili ndili, mubaba tayari katuma meseji. Anauliza mnaondoka saa ngapi? Tunaondoka muda sio mrefu. Ndili ndili. Kama mnaondoka muda sio mrefu, basi mimi niwapeleke nyumbani kwa sababu muda tayari umeshaenda. Usijali bana. Eti anasema tu atupeleke kweli? Amna, mwambie. Okay, tutaagiza tu boda atatupeleka na hamna shida. Blaza anaagi kwenye. Sijawahi kuona mtu anaandika message haraka kiasi hicho. Blaza anaandika Basi kama mnaona aibu mimi kuwapeleka nyumbani, niwape dereva wangu awapeleke, naomba. Jamani, usijali, tutakuwa sawa. Mshikaji akaona basi sawa, tutawasiliana siku nyingine. Basi zikapita kama siku mbili hivi, mubaba akatuma meseji, uko wapi? Nataka nikuone. Pia akamwambia niko dukani. Basi nielekeze hapo dukani nije nikusalimie walau. Pia akamtumia maelekezo pale, lakini mpaka siku ikaisha jamaa kutokea. Sasa zikapita tena kama siku mbili nyingine, mubaba akatuma tena meseji. I say leo niko serious kabisa, nataka nikutane na wewe tena tukakae sehemu tuchill, tupumzike, tuongee zaidi, tujuane, tupate 1 2 3 na nini na mambo kama hayo. Pia akasema sawa, haina shida, ila siwezi nikaje huko bila rafiki yangu. Yaani nikwambie tu. Mubaba akamwambia njoo naye, hamna shida, njoo naye, bring her, I beg. Kweli kwa tutakutana sehemu fulani na fulani, wakawa wamepeana location. Pia akamwambia shoga yake kwamba kuna mtoko fulani analipia, njoo tu. Shoga mtu akatoka huko aliko akaja pale ghetto kwa P, wakajiandaa fresh, wakatoka wameng'ata vibaya mno. Mabinti walipendeza sana ule usiku, unaambiwa. Kweli wakaenda paka eneo la tukio. Sasa jamaa tayari alikuwa ameshafika. Wakiwa pale nje ya kiwanja, wakaona ile gari ya jamaa waliitambua. Shoga yake akamwambia, we P, wewe si waga una tabia ya kukalili ma plate number. Mbona hujaikalili ya baba yako?
Kweli P waga na hiyo tabia, sijui kwa nini, sijui ni kwa sababu alikuwa ni mtu wa viwanja sana. Aka kweli. Hey, akarudi timu ya ngapi DXU, okay. Tayari nimeinoti. Kwa hiyo wakawa wameingia. Ilikuwa ni tabia yao tu. Nahisi ni kwa sababu walikuwa ni watu wa viwanja viwanja sana, kwao kupata changamoto ni kugusa. Kwao ukiwa unajua plate number inakuwa rahisi. So wakaingia mule ndani. Sasa wameingia mule ndani wakakuta Mubaba alikuja pia na rafiki yake. Wametenga kasehemu hivi. Yaani msichana anakuja hivi, mwamba anasifia kinoma, hapo hapo kimoyomoyo anasema leo leo kazi ipo. Kazi ipo leo. Kweli pia na shoga yake wakafika pale wakakaa. Shoga mtu hakutaka kupoteza muda, hapo hapo akaagiza misosi. Afu ndo mambo mengine yaendelee, si atalipia huyu mwenye kitambi huyo. Asiondoke hapa clear bili. Kwa kweli wakaanza kula story pale, bia na nini, unajua zile. Rafiki yake Mubaba akawa na connect kidogo na P, wanaongea ile, unajua kwenye mziki ile tish kitish. Bana unajua huyu DJ leo ananikosha. Hata mimi pia. Hizo walikuwa wanaongea ongea. Sasa kwenye hiyo ya hapa na hapa, yule rafiki yake Mubaba aka make sure Mubaba amegeukia huko akamwambia P, lakini kuwa makini na rafiki yangu, kuwa naye makini sawa. Wewe unanitaka wewe. Wewe. Huyu shemeji mtu ananitaka huyu. Niwe naye makini. Ha. Ila alikanoti wakaendelea kuenjoy. Sasa wameenjoy pale na nini? Mwisho wa siku pombe imepanda kichwani. Mbona hii klabu kama hii ndani na vibe letu? Tuondokeni tuame kiwanja. Tuameni bana Wakabeba pale vitu vyao hao, wakaingia kwenye gari ya mchizi wakahamia kiwanja kingine. Kwa hiyo kwenye kiwanja kingine wakakuta ndo hivi yani. Kwa hiyo wakaingia mule ndani wakachukua meza yao pale, ni kukirusha tu, wakawa wana enjoy. Sasa wakati wana enjoy, Mubaba leo tutaenda kwa, anamwambia P sasa. Tutaenda kwangu si ndio baada hapa Kwako? Mbona hatukuongea hilo? Mimi siwezi nikaenda kwako. Na kwanza kwa nini umewaza hivyo? P. Nilikuwa natafuta tu muda tuwe pamoja zaidi, twende tukapumzike kwa pamoja, tujuane zaidi, Sio kwa nia mbaya bana. Hapana bana we. Mbona yani siwezi. Akawa amemkataa. Mubaba akajifanya kama ameelewa hivi, lakini kiuhalisia alikuwa amekasirika vibaya sana. Akaondoka, lakini akatoka nje. Rafiki yake naye akawa anamfuata kwa nyuma. Kwa wakakaa huko nje kwa muda mrefu mpaka hao mabinti wakasema, jamani vipi? Mara rafiki yake Mubaba anarudi. Anarudi naye kama ana hasira hivi, afu huyu jamaa bana mshenzi sana, lakini hivyo. P naye hakutaka kunaniliu sana. Akanyanyuka kwenda kuagiza nyama choma. Sasa ili ananyanyuka hivi kwenda kuagiza nyama choma, akakutana na Mubaba njiani. Kumbe hujaondoka. Jamaa akaanza kumuuliza, kwa kweli umekataa kabisa licha ya mimi kukupambania hivi, kukupa furaha, kukuchangamsha na nini, nimetoa muda wangu kuleta hapa na nini, hutaki kabisa basi nitakupa 500,000. P bado alikuwa ni mgumu, alikuwa yuko makini sana kiukweli. Akakataa tena, akawa amesimamia msimamo wake kwamba hawezi kwenda kulala na mtu ambaye amekutana naye siku mbili tu, hamjui hata. Hau anaenda kulala kwake, inawezekanaje? Kwa hiyo akamwambia, naomba tu kwa leo ni spare, niache tu, tutatafuta siku nyingine ambayo itakuwa sawa. Basi jamaa akaona tu awe muelewa kwa sababu binti amesimamia msimamo wake na hawezi kulazimisha. Kwa hiyo akamwambia, unaenda wapi? Naenda kuchukua nyama choma hapo. Sawa. Nipe bili ya hiyo nyama choma na kila kitu tulichotumia hapo ili nifanye malipo, mimi niondoke. Sasa nikamwambia hapana bana, hizi nyama choma nitalipia mwenyewe. Bili yetu ambayo tulitumia iko pale mezani, unaweza kaenda tu kalipia na hii niachie. Mimi ndo nimekutoa mama. Si ndio? Acha nilipie kila kitu. Sawa. Hey. Pia akasema mwanaume si ndo huyu? Unajua wanaume watu wazima waga wana akili sana. Angekuwa konka hapa angenilipisha hata bia zake yeye. Na kweli ningekulipisha. Nimetoka na wewe naweka bili 50,000 tu.
50,000 ikizidi hamtoniona. Kwa naenda nyie mnadhani tumefika pale sehemu eti tumefika, nimekutoa konka, wewe umekuja na shoga yako, unahisi kwamba hiyo sehemu nimewapeleka afu wote tumeenda eti for the first time. Mimi nishaongea na mhudumu, kaambia mzee, mimi na 50,000, hao mabinti wanataka kuniletea ujinga. Make sure kila kitu anachokiagiza mimi nitakulipa 50,000 tu, kingine watalipa wao. Au ndo ile mimi nawatoa out alafu mmekula mmeenjoy. Baada hapo naambia sasa tutakutana sasa siku nyingine. Hapo nilikunywa maji. Si tuko vizuri eh? Unakuja na shoga yako? Oho. Wanafanya hivyo madingi tu. Sio vijana kama sisi. Anyway, kwa yule dingi akamwambia basi nenda kaweke hiyo order alafu mimi nakusubiri hapa, twende kwenye gari nikupe hela yote cash. Uje ulipie bili ambayo tulitumia hapo, ulipie na hizo nyama choma, sawa? Binti akatoka, akaenda akaweka oda ya nyama, akarudi. Karudi akaanza kufuatana sana mshikaji kuelekea kwenye gari kwenda kufuata hela. Sasa wakati wanakwenda, rafiki yake huyu mubaba alikuwa bado ameachwa pale, amekaa. Alivyoona akaona hii haiko sawa. Huyu akaanza kuita P. Sasa P. P anamwambia wewe nakuja, naenda unioni niko na rafiki yako nakuja bana. Jamaa kumsikia akawa anaendelea kumuita tu. Sasa jamaa amelewa ni? Mbona kama anaanza kunichunga kama mwanamke wake? Sawa, nimeshakuelewa, nitakuwa makini na rafiki yako. Kwa nini sasa kama unataka kunifanya mimi hakuvutiwa sana na ile pi pi, hakutaka. Kweli wakatoka mpaka nje na Mubaba. Mubaba akaingia kwenye gari, mambo ya kukaunti hela. Si unajua tena wakwaga wanawekaga hela kwenye gari. Sasa jamaa anahesabu hela. Si uingie ndani. Msichana alikuwa amekaa kwa pale nje anasubiria tu hela apewe. Mshikaji amemshushia kioo anamwambia ingia ndani. Mimi nipe tu hapa dirishani niende nikalipie huko, nyama zangu zinapoa. Pi. Basi zunguka huku njoo uni walau hata tuagane na nini alafu sawa. Pia akaona kuzunguka tu. Akazunguka. Akaenda paka pale dirishani, jamaa akawa analalamika tena. Kopi kweli kabisa umekataa kweli? Yani mimi inaniuma sana. Pia mdau anamwangalia. Nipe tu hiyo hela mimi nikalipe hizo nyama basi. Lakini mchongo wa kwenda kulala pamoja leo haupo. Sasa ile anazungusha chingo jamaa alimpitisha kwenye dirisha pale, aliposhusha kioo. Msichana alipita akaingia. Na tena alikuwa ameweka nywele, wanawake wanajua hizo nywele, si mkia wa farasi aliniambia. Sasa sijui ndo hizo zinashukwa zinaning'inia. Jamaa alizitumia hizo. Kaingizwa ndani. Msichana anakuja kujishtukia yuko ndani tayari. Na ameshaumia, maana kupita pale hivi sio poa, ameshaumia umia hapo, amejigonga gonga sehemu na jamaa alitumia nguvu nyingi sana. Sasa ili apige kelele, jamaa tayari ameshapandisha vioo, gari imeshawashwa, gia ndo inatiwa hivyo tunaondoka. Anapiga kelele lakini sasa hamna anayemsikia. Na yale ni yale magari makubwa yale ma V8, VX, yale magari fulani hivi ya heshima yale. Kwa hiyo jamaa akawa anatoa gari anaondoka hivyo. Msichana anapiga kelele anataka kufanya, mshikaji tulia. Akaanza kumpiga vibaya mno, vifuti, ngumi. Msichana aliumizwa mno. Na gari inakoelekea alikuwa hatajua anaelekea wapi. Akaona hapa atauawa. Akajitupa tu siti za nyuma. Alipojitupa siti za nyuma kule, jamaa alikuwa ameshawasha child lock sijui. Huwezi kabisa hata kufungua mlango ukiwa ndani. Na alikuwa anakimbia mno, alikuwa anajua kabisa huyu anaweza akafungua mlango akatoka. Msichana alijaribu kuvunja kioo lakini akashindwa. Akawa ametulia tu. Akawa anaangalia za mandhari, ajue anaelekea wapi ili watu wake angalie namna ya kuwafikia. Hata akija kuelezea tukio ajue alipelekwa wapi. Lakini hakuweza kutambua. Alikuwa sio mwenyeji sana Arusha, alikuja tu kufanya kazi. Kwa hiyo akawa anaona migomba tu, misitu. Wakaendesha kwa muda mrefu kidogo, mwisho akafika kwenye nyumba fulani hivi. Mshikaji akapaki nje pale, alipopaki naye akajitupa siti za nyuma. Akamwambia, hivi unajua umeniumiza sana. Binti akamwambia, wewe ndio umeyataka yote hayo. Pia hata hivyo wewe ndio umeniumiza zaidi. Angalia, umenitoa kucha. Hivi unataka nini?
Binti hapo akaamua aanze kushusha sauti ili basi atoke salama kwa kiumbe, kwa sababu ajui ana lengo gani, na huku alipofika tayari haoni kama hata kama anaweza akapata msaada. Mshikaji akamwambia, unajua wewe ni mrembo sana, na mimi kukufanyia hivyo sijataka, ni ubishi wako. Ubishi wako ndio umefanya mimi nimekufanyia hivi. Tulia, acha mapepe. Muda huo anaongea naye huku anampapasa papasa, anamwambia hayo, afu pia akaingiza mkono. Binti alikuwa amevaa kigauni, vile vigauni vya hivi vya hivi, afu nisaidie zipu nyuma vile kwa vipenseli sijui. Jamaa alipitisha mkono chini, akawa tayari ameivuta nguo ya ndani, kaitoa rafiki yangu. Binti akasema, kumbe shida yako ni kufanya mapenzi. Sasa ungeniambia kwa nini unanifanyia haya yote? Mshikaji akamwambia, tulia, ndio nataka kufanya mapenzi na wewe, lakini kuna vitu vingine vingi tu nahitaji kutoka kwako. Kwa hiyo tulia mama. Sawa, mapenzi nitakupa, sawa, lakini hatuwezi tukafanyia humu. Nimeumia sana, najisikia maumivu. Mshikaji akamwambia, usijali, hii hapo ni nyumba yangu, kwa twende tuingie tu, wala hamna shida. Sawa. Akamshika mkono hivyo, yaani amembana kama vile mwizi, mpaka anafungua mlango hivi, yaani amuachii mkono mpaka msichana akawa anaumia sasa. Wakaingia ndani. Kabla hata hawajafunga mlango wakasikia pikipiki. Vrum, vrum, vrum. Ilikuwa ni bodaboda, kumbe ni ule rafiki yake. Aliclear bili huko, sasa amekuja na anapajua hapa. Akaja paka pale, akamwambia boda, akamlipa, akamuondoa tu chap chap, afikisha yeye akaingia pale ndani. Akaanza kumlalamikia huyo mshikaji wake, hivi unafanya mambo ya ajabu mzee, hili si tulikuwa tushaliongea, kwa nini una tabia gani wewe jamaa? Sasa wakaanza kupigana. Mind you, jamaa alivyoingia tu hivi, huyu rafiki mtu mubaba alifunga mlango. Kwa akaanza kupigana mle. Pigana huku anatukanana vibaya mno. Unajua muda wote akili ya P haijaprocess haya matukio yote. Yaani anaona kama anaota, kwa anawaangalia tu wanapopigana pale. Na bahati mbaya huyu jamaa ambaye alikuja kumuokoa P, kwa namna moja ama nyingine akawa amezidiwa nguvu. Alafu na wewe una nisaliti mimi kisa mwanamke. Kwa jamaa akawa ameishiwa nguvu, yuko chini pale. Baada ya kufanya hivyo, mubaba akanyanyuka akaenda kwenye friji kuchukua maji ya baridi, akafungua ile friji ilikuwa na madumu ya lita 5 5 mengi sana, afu baridi. Yaani friji inaonekana always lina kuepogi tuliko on. Sasa wakati mubaba anaenda kwenye friji, Pindo akapata akili ya kuangalia wako wapi. Kuangalia walipo, akaona ile nyumba kwanza yani ni chafu sana. Inavyoonekana hamnaga mtu anaishi mara kwa mara huko. Okay, chafu. Akaona godoro. Hilo godoro bana, kwanza ni kigodoro kimeisha sana, alafu kina damu kwa juu. Yaani kama kuku kuna mtu sijui alifanyiwa operation hapo. Okay. Kwenye meza kuna meza fulani iko pembeni ya friji. Alikuwa anamwangalia jamaa anapotoa maji. Akaona hiyo friji, hiyo meza ina visu vile vya kufanyia operation vingi vimewekwa pale. Hey! Akajua tayari ameingia sehemu ambayo sio salama kabisa. Sasa akiwa bado yuko kwenye bumbuazi, mara anamwagiwa maji ya baridi kishenzi. Na wewe jamaa, alafu wewe mwanamke ni mshenzi sana, unanisababisha mimi nigombane na rafiki yangu. Anamwagia yale maji ya kwenye friji na baridi la Arusha. Anatoka kumwagia huyu jamaa, anakuja kumwagia na rafiki mtu. Baridi ilikuwa kali, afu tayari ni usiku, alafu bado umwagiwe maji ya baridi, alafu tayari moyo ni wa baridi. Hey. Jamaa alipomaliza kumwaga yale maji ya kwenye dumu, akaenda akakaa pembeni kule kwenye friji kama amesizi hivi, akili kama haiko sawa. Sasa alipokuwa amekaa umbali ule, binti akatoka alipokuwa amemwagiliziwa maji, akasogea mpaka kwa yule jamaa ambaye amekuja kumsaidia, rafiki mtu sasa. Akaanza kuwa kama anamnyanyua sasa, yani tusaidiane tusimame afu tuone tunakabiliana naye vipi huyu jamaa. Wakaanza kuulizana pale, funguo itakuwa wapi? Pia akasema anahisi itakuwa kwenye suruali yake. Sasa inabidi wapambane wapate namna watoke humu ndani. Hapo hapo limubaba likaamka likaenda pale kwenye ile meza akachukua kisu likali linamfuata sasa Pili, mmalize tu kabisa sasa shughuli iishie hapo. Likafika likali linampitishia kisu shingoni, mgongoni kama hivi, huku linamwambia umenifanya nigombane na rafiki yangu kipenzi.
Wewe mwanamke ni mshenzi sana, sasa utakoma leo. Huku muda huo linamkanyaga kanyaga nani? Rafiki yake sasa. Linamuacha Pi, linaenda kwa rafiki mtu, linamkanyaga huku linambinua binua. Na wewe unagombana na mimi kisa mwanamke. Linamkanyaga, linaondoka, linarudi kwa Pi. Pi likaja likamuweka hapa kidevu. Alafu makofi. Hasa rafiki mtu kuona pia anafanyiwa hivyo, akajikusanya mpaka nguvu zake za mwisho, akaja akamkaba yule mubaba akaanguka naye, hapo akamwambia Pi, fanya namna utoke. Pi ndo hapo kupata sasa nafasi ya kwenda kumsachi mubaba. Sachi kwenye mifuko akapata funguo. Alipopata funguo moja kwa moja mlangoni, akafungua mlango. Kitaka kuondoka lakini nimwache. Nenda huyo akatoka. Sasa kumbuka alikuwa ameshavuliwa nguo ya ndani toka huko kwenye gari. Na hicho kigauni ni cha kipenseli. Na ile kukimbia kikweli kweli ile kile kinapanda. Kwa kikapanda mpaka huko, alikuwa ajali. Msichana akawa wanyama. Anakimbia huko kwenye mamigomba, unaambiwa anakimbia, hataki kuangalia nyuma. Hainaga kimbia kichezi kwenye mananiliu mamigomba. Kimbia mno, maliza mashamba ya migomba mengi mno, mpaka kuja kutokea kaona nyumba hii. Ile ni nyumba. Alafu kuna gari kama linatoka, ngoja kaombe msaada pale. Hajui hata kama nguo imepanda. Anaendelea tu hivyo hivyo. Lakini anafika kwenye ile nyumba, karibu na ile nyumba, anaona kuna nyumba nyingine tena hapa, alafu kuna tochi imewashwa hapa. Ngoja niende kwenye tochi kwa sababu huyu ni mtu kabisa. Sasa anafika pale tochi imezima. Kabla hata hajajua huyo mtu ameenda wapi, akaanza kuita wenyewe, jamani msaada. Si mambwa yakatoka. Yakamweka chini pale, akawa anamng'ata ng'ata. Ukisikia siku ya kufa miti siku ya kufa nyani miti yote inatelele. Ndio ilikuwa hiyo kwa Pi. Walimnyosha wale mbwa, akaanza kupiga kunga sasa. Na uzuri tu alikuwa ni mwanamke, angekuwa mwanaume sauti kama yangu mimi haina pitch, wale mbwa wangeniua. Kwa kuwa ni mwanamke sauti yake ni kali, ikawa inafika kwenye kaya kadhaa zilizopo karibu pale. Na wale waliopo kwenye hiyo nyumba husika ambao wanamiliki hao mbwa akawahi kufika nje, wakawa wanashangaa, we mchawi mbona uko uchi? Lakini mchawi havaagi gauni zuri hivi. Wakaanza kumuuliza maswali mengi mengi pale, wakagundua huyu ana shida. Mama mmoja maskini akatoa kitenge akawa amempa. Kwa sasa ndo msichana akamwambia, jamani nilitekwa. Huko nilipotekwa nimeacha mtu jamani. Twende tukamsaidie, anauawa jamani, anauawa jamani. Sasa ikabidi watoke na binti waende kwanza kwa mwenyekiti wapate kibali cha kwenda huko. Pia wakapigia na polisi. Kwa binti akaanza kwenda na hiyo wajumbe mwenyekiti na hao watu wengine mpaka eneo la tukio. Alikuwa akumbuki vizuri njia, lakini walifika. Walipofika wakaikuta ile gari. Na uzuri plate number bado ilikuwa kichwani na alikuwa tayari ameshawatajia, ametajia na polisi kule. Kwa polisi wanakuja wanajua kabisa na plate number wako, wamejiandaa. Sasa wakawa wanagonga sana ule mlango lakini haufunguki. Kuchungulia dirishani mapazia yametight sana, kwa hawakuweza kuona, mpaka akaanza kuhisi, wewe binti unatusu. Kuna watu kweli huko? Wapo jamani, gari yake si ndio hii hapo. Nendeni mkaipime basi hata injini muone ilivyo ya moto kwamba imeendeshwa sasa hivi tu. Tumefika na mimi kuna vitu vyangu humo, kuna nguo yangu ya ndani, lakini pia kuna mkia wa farasi, nywele hizo. Sasa wakasubiri polisi. Polisi walivyofika hawakuwa na discussion, ikawa ni kuvunja tu mlango, akavunja mlango akaingia. Wakakuta yule jamaa amekaa mubaba na yule rafiki yake bana amemchoma kisu. Jamaa amechomwa kisu tumboni. Anaugulia tu maumivu pale. Damu nyingi mno zishamtoka. Mubaba amekaa kama amechanganyikiwa hivi. Polisi wakaondoka naye. Rafiki mtu akawaishwa hospitali na binti mtu P akawaishwa hospitali pia ili kwenda kufanyiwa huduma ya kwanza kwa sababu amepigwa sana na mambo mengine kama hayo. Anyway, baada ya kukaa sawa siku mbili tatu akaenda polisi kutoa maelezo and eventually wakaenda mahakamani. Mahakamani sasa pale ndo akakutana na Mubaba kwa mara nyingine tena. Jamaa yani ukimwangalia kabisa unaona tu huyu hayuko sawa. Mashtaka yanasomwa pale anaitikia ndio tu, ndio tu, ndio tu. So pia alikuja kupata nafasi ya kukutana na yule rafiki wa Mubaba. Alikuwa anataka kujua vitu vingi sana, walikuwaga wanafanya yani ni nini hicho alichokishuhudiaga siku mbili tatu nyuma ilikuwa ni nini na kwa nini waga wanafanya hivyo.
Jamaa akamwambia mimi siwezi nikakwambia tunachofanyaga na huyo jamaa. Tumefanya mambo mengi mno ya ajabu. Lakini ninachoshukuru Mungu ni at least wewe ni mzima na mimi ndo nimehusika kukufanya wewe kuwa mzima. Chochote kinachokuja mbele yangu kwa sasa niko tayari. Aliongea kwa uchungu sana ule jamaa. Pia akawa amemuelewa, akaona hamna haja ya kuendelea kumsolola. Kweli kesi mahakamani ikawa imeendelea na walizungushwa zungushwa kidogo, watu wake wa karibu na pia wakaanza kumwambia mwachana na hiyo kesi bana. Yaani mama yake pia mzazi akamwambia achana nayo tu mwanangu, hamna haja. Mwana. Lakini bosi wake pia akamwambia endelea nayo hiyo. Mpaka tujue ilikuwaje. Kweli pia akawa ameendelea nayo na mwisho wa siku Mubaba akawa amehukumiwa, akahukumiwa miaka 5 gerezani pamoja na faini. Baada tu ya hukumu kutoka, pia kutaka kuendelea kuishi Arusha, kwa hiyo akaondoka akaenda kuishi zake Mwanza. Mwanza sijui ndo kwao, akawa amerudi tu. Na hapo ndio mwisho wa stori yetu. Msichana alituambia tutumie jina Mubaba kwa sababu jina lake huyo mzee alikuwa hata alijui, alikuja kulijulia mahakamani na hamna haja ya kulitaja, tutachoma. Na cha kushukuru Mungu tu yule rafiki mtu alochomwa kisu hakufa. Alipona na akawa anaendelea vizuri. Hivyo so pia nawaambia bana, muweni makini sana na hao wanaume mnaokutana nao kwenye maisha mazuri, kwenye sehemu za starehe, offers zisikuchanganye. Kuweni makini sana. Na mimi haya naongeaga kila siku. Mabinti wetu wawe makini sana. Haya matukio ninayoletewa nasimulia hapa ni ya kweli kabisa. Kwa hiyo haya mambo yapo, kuweni makini sana. Sasa kama mlivyoona, umakini ulibaki kama kawaida kwa sababu nilikunywa wild energy, nilifungua unyama. Na wewe fungua yako, fungua unyama ili uweze kuwa active all the time. So usisahau kama una story yako tutumie ili tuweze kusimulia, hata kama ni tukio tutumie tu, iwe ya kweli. Sasa usitutungie, tuweze kusimulia watu wajifunze. Unaweza kunitumia mimi au tuma kwenye hizo namba zinazopita hapo. Mimi unaweza kunipata kwa social media zangu hizo hapo zinapita, Instagram na TikTok, nitumie au. Kwa hiyo usisahau kusubscribe kwenye hii channel ili uweze kuwa karibu kabisa na mimi. Ni storyteller wako Izkonka, tukutane kwenye video inayofuata. Bye.